Katika eneo la Mai Mahiu ambapo maafisa wa polisi kwa ushirikiano na mamlaka ya usalama barabarani wameanza uchunguzi kubaini kiini cha ajali ambayo ilisababisha vifo vya watu 7 kutoka familia moja katika eneo la Mai Mahiu siku ya Jumamosi usiku. Na huku shughuli za mipango ya mazishi zikiendelea katika kijiji cha Kamirethu eneo la Limuru, serikali kuu ikiongozwa na Rais William Ruto wametoa mchango wa shilingi milioni 1. Kiranja wa wengi bungeni Silvanus Osoro akisema kuwa serikali itagharamikia mazishi ya jamaa hao, huku mbunge wa Limuru John Kirago akidokeza kuwa barabara ya Rironi Mau Summit inapanuliwa ili kudhibiti visa vya ajali.
Wengine sita tutazika Tuesday. I am standing here to confirm to you, Bwana Osoro, and the rest of us that we will also support that lady who lost the child.
Uchunguzi ufanywe kabisa, ijulikane ni nini ilifanyika, ndio haki iweze kupatikana kwa hii familia.
Upande wa eneo la Nakuru ama Naivasha wataweza kuangalia na kufanya uchunguzi waone ni kipi kilichotokea katika ajali hiyo, ili familia iweze kupata faraja kabisa na waweze kupata haki iwapo wanahisi ya kwamba uchunguzi kulingana na hiyo, kuhusiana na hiyo ajali unatakikana.
Kwa wakati huu imekuwa ndogo, ni kweli, kwa sababu hii barabara ndio Northern Corridor na ndio inafungulia watu wote ambao wanaenda pande za Western, na hii barabara imechelewa kufunguliwa, it ought to have been opened miaka mingi imepita, lakini kwa sasa tunashukuru serikali kwa sababu wakati huu already imekuwa tendered na iko karibu kupeanwa, ndio ianze kupanuliwa na iweze kufika mpaka kule Mau Summit, na hiyo kazi imalizike ili tupunguze hizi ajali za barabara ambazo zimekuwa mahali hapo.
And it's actually at this point that we seek an extension of such roads that are massive, like the road towards Nakuru, the road towards Eldoret, and even the road towards the other parts of the country, so that we have dual carriages that will limit such.
Na kwingineko, mtazamaji.